Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Watukufu watazamaji wa chaneli tukufu ya Alhidaya, leo tazungumzia kuhusiana na ubora wa ilmu na wenye kuisoma ilmu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab, kwamba je, hivi wanalingana sawa wale wanaojua na wale wasiojua? Jawabu la swali hili Mwenyezi Mungu hakulijibu, lakini kuwa hakulijibu ni kwa sababu ya swali lenyewe, ule uwazi wake ni kwamba kila mmoja anafahamu ya kwamba halingani sawa mtu anayejua na yule asiyejua. Na Mwenyezi Mungu akaendelea kusema, innama yakhsha Allaha min ibadihi lulamau, haikasi mengineo wanaomwogopa Mwenyezi Mungu katika waja wake ni wanawachuoni, kwa sababu mtu akisoma anajua ule utendaji wa Mwenyezi Mungu, namna gani Mwenyezi Mungu alivyoumba katika dunia viumbe mbalimbali walio katika alami ulwi na alami sufli, katika ulimwengu wa juu na ulimwengu wa chini, wanaona ule utendakazi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na yale maajabu ya viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kusoma na kumsoma Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka wakagundua kwamba Mwenyezi Mungu uwezo wake ni mkubwa sana. Kwa hivyo wao ndio wana haki ya kumwogopa kwa sababu wamemsomea na kumfahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala vilivyo. Lakini katika Qur'ani Mwenyezi Mungu ameeleza tena akasema, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Katika surati Al-Mujadala anasema Mwenyezi Mungu atawanyanyua Mwenyezi Mungu wale ambao wameamini katika nyinyi na wale ambao wamepewa ilmu atawanyanyua daraja nyingi. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema qalilul ilmi khairun min kathiril ibada, uchache wa ilmu ni bora kuliko mtu kuwa na ibada nyingi, anafanya ibada nyingi hali ya kuwa ni mjinga. Kwa hiyo afadhali mtu kusoma kidogo akawa kile kidogo anakitumia kwa uhakika kuliko kufanya ibada nyingi ambazo hana uhakika nazo. Lakini vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amehimiza kusoma aliposema, alaikum bihadha alilmi qabla an yuqbala wa qabluhu an yurfa, shikamaneni na hii ilmu kabla haijachukuliwa, na kuchukuliwa kwake ni kuondoshwa ilmu kwa kuuliwa wale wanachuoni. Na Mtume Muhammad vile vile akasema, ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa dhikra Allah wama walahu wa aliman au mutaallima, dunia yote ni yenye kulaaniwa ila nasema dunia yote ni yenye kulaaniwa na ni vyenye kulaaniwa vilivyomo ndani ya dunia, ila utajo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na yale mambo ambayo yamezunguka utajo wa Allah, wa aliman wa au mutaalima, na mwanachuoni au mwanafunzi, hao ndio ambao wameondoshwa kwenye laana la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kharaja al-Imamu Ahmad an Anas ibn Malik, lakini ameitoa hadithi Imamu Ahmad kutoka kwa Anas ibn Malik anasema qala an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna mathala al-ulamai fil ardi kamathali an-nujumi yuhtada biha fi dhulumati al-barri wal bahri, hakika mfano wanachuoni katika ardhi ni kama vile mfano wa nyota zilizo mbinguni, hupatwa uongofu kwa nyota zile zilizo mbinguni Katika viza vilivyo bara na baharini. Kwa hiyo wale wanaosafiri katika bahari huwa wanatembea kwa ramani ya kutumia nyota. Kwa hiyo nyota zile zikizimika, basi ni kwamba wanapotea. Kwa hiyo anasema fa idha ntamasati nujumu au shaka an tadhilla alhudatu. Zikizimika zile nyota, basi wanakurubia kupotea wale wanaotaka kuongoka, wanaoongoka kupitia zile nyota zilizo mbinguni. Wasafiri wa baharini husafiri kwa kutumia nyota, kwamba kwa nyota ile ninafika visiwani Zanzibar, kwa nyota hii ninakwenda Pemba, kwa nyota hii nakwenda Lamu, kwa nyota hii nakwenda Komoro. Kwa hiyo kwa nyota zile watu wasafiri wa baharini wanasafiri kutumia nyota. Kwa hivyo zikizimika nyota zile, basi ni kwamba na wao wanakurubia kupotea kule wanakokwenda. Kwa hivyo ni kwamba wanachuoni wanapokuwa wanakufa, basi ni kwamba wanakurubia watu kupotea, kwa sababu wanakosa watu wenye kuwaongoza. Na vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, afdalu sadaqa an yataallama almar'u almuslimu ilman thumma yuallimuhu akhahu. Anasema katika hadithi iliyopokewa na Muslim kwamba bora ya sadaka ni kujifundisha mtu ilmu kisha akamfundisha hiyo ilmu ndugu yake. Hadithi ameipokea Imamu Tabarani, hadithi amepokea Imamu Muslim, na hadithi ambayo kwamba ameitoa Imamu Tabarani an Ali, kutoka kwa Ali, annahu qal, kwamba yeye amesema, man ta'ala abdun qattu wala takhaffafa wala labisa thawban fi talabi alilmi illa ghufirat lahu dhunubuhu haithu yakhtu wa atabata dari. Anasema vile vile Mtume swalla sallam kwamba hajapata kuvaa mtu ndala mja wa Mwenyezi Mungu kabisa, wala hajapata kuvaa hofu, kiatu kile cha kuingiza cha kuchomeka, wala hajapata kuvaa nguo fi talabil ilmi, akiwa katika kuitafuta ilmu, illa ghufirat lahu dhunubuhu, ila husamehewa madhambi yake, haithu yakhtu atabata dari, pale mahali ambapo anaweka yani anaweka mguu, anapiga hatua katika kizingiti cha mlango wake. Lakini vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama haitosha, anasema man talaba ilman faadrakahu kataba Allahu lahu kiflaini min al-ajri wa man talaba ilman falam yudrikuhu kataba Allahu lahu kiflan min al-ajri. Anasema mwenye kuitafuta ilmu kisha akaipata ilmu ile, basi ni kwamba Mwenyezi Mungu humwandikia kiflaini min al-ajri, yani anamwandikia fungu mafungu mawili ya malipo. Wa man talaba ilma, na mwenye kutafuta ilmu akafanya juhudi kubwa, falam yudriku, halafu hakuipata ilmu hiyo, kataba Allahu lahu kifla min al-ajri, anamwandikia Mwenyezi Mungu fungu moja katika malipo. Kwa sababu gani? Kwa ile juhudi yake. Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hilaku ummati fi shay'aini tarkul ilmi wa jam'il ilmi wa jam'il mali, kuangamia kwa umati wangu kuko katika mambo mawili, tarkul ilmi, kuacha ilmu, wa jam'il mal, na kukusanya mali. Kwa ndugu zangu, hapa utaona namna gani faida za ilmu ambazo kwamba tumezieleza kwa ufupi na ambazo kwamba hatukuzieleza. Alimuradi ni kwamba kusoma kuna umuhimu mkubwa, kwa sababu utakuwa unafanya ibada ya Allah bila kubahatisha, unaifanya kwa uhakika. Kwa maana hayo, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa.